Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha ujumbe wangu ni what God hates. What God hates. Kile Mungu anachokichukia. Praise the name of the living God. What God hates. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anayoyachukia. Bwana Yesu asifiwe. Si hata sisi kuna mambo huwa tunachukia. Yaani hata ukiyaona unasikia vibaya. Ukiona mtu kuna matendo ambayo huwa wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe unayachukia. Na ukiona mtu mwingine hata si wa karibu na wewe akiyafanya unasikia vibaya. Praise the name of the living God. Kuna mambo hata wewe mwenyewe huwezi tamani kuyaona, huwezi tamani kuyafanya kwa sababu unayachukia. Praise the name of the living God. Sana sana sisi ambao tuko na watoto tunalea, kuna mienendo ambayo huwa tunawafunza waweze kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona yule mtoto akipitia katika zile njia ambazo umemwambia ama umemwagiza asipitie, akizipitia huwa unamchapa. Bwana asifiwe. Huwa unakasirika, huwa unamwadhibu. Praise the name of the living God. Kwa sababu unataka akuwe mtu mzuri katika mwisho wake. Bwana asifiwe. Katika uzee wake akuwe mtu ambaye atatamanika, mtu ambaye atakuwa msaada hata kwa wengine. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hata na sisi kama wanadamu kuna mambo ambayo tunayoyachukia. Praise the name of the living God. Unajua kwa nini huwa tunayachukia? Kwa sababu tuko na hisia. Bwana asifiwe. Na hisia zetu ziko uhai. Praise the name of the living God. Na ndiposa wakati unapoona yale mambo ambayo unachukia, huwa unasikia vibaya. Hisia zako zinainuka. Bwana asifiwe. Hata saa zingine tunachukua hatua za kwenda kuambia wale ambao wanafanya mabaya ya kwamba hivi si vizuri. Praise the name of the living God. Pia Mungu wetu ako na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anakasirika, anasikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapotazama na kutuona vile ambavyo tunavyofanya, matendo ambayo tunayoyafanya, praise the name of the living God, anasikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zingine tunazozifanya licha ya kuwa tumeokoka na tumeagizwa tuzisifanye, Bwana asifiwe, Mungu huwa anakasirika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kukujulisha ya kwamba God hates not two things. Bwana asifiwe. Mungu hachukii zaidi ya mambo mawili. Bwana asifiwe. Mungu anachukia jambo moja tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nalo limebeba mambo mengi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nalo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anachukia dhambi na anazichukia with a passion. Bwana asifiwe. Anazichukia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho huwa kinainua hisia za Mungu na anakasirika, Bwana Yesu asifiwe, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ama nikitaka uweze kushika hii vizuri ya kwamba Mungu huwa anakasirika sana wakati anapotazama anaona dhambi ya watu ambao aliowaumba. Bwana asifiwe. Ni kitendo alichokitenda. Bwana asifiwe. Can you imagine Mungu kwa ajili ya dhambi za mwanadamu? Praise the name of the living God. Alimtoa mtoto wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia ule uchungu wako na mtoto wako. Bwana asifiwe. Hapa ni nani anaweza toa mtoto wake aseme nitatoa Baba Kevu, useme nitatoa Kelvin kwa sababu ya dhambi ya hawa watu, kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu. Praise the name of the living God. Na si kumtoa tu aende akafanyike mtumwa, aende akatumike na huko ati kwa sababu ya dhambi za watu. Ni ili aweze kufa, damu ambayo ako nayo ndani yake itakase wale watu, ioshe wale watu. Praise the name of the living God. Hisia za Mungu anapoona dhambi huwa zinainuka na anaweza fanya lolote. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Na hatua ya kwanza aliyochukua kwa ajili ya dhambi za wanadamu ni kumtoa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ili aje aweze kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya wokovu wa damu ya Kristo Yesu. Praise the name of the living God. Uko hapo kwa ajili ya damu ya Kristo Yesu. Praise the name of the living God. Hatujajitakasa, hatuna uwezo wa kujiokoa. Hata kama unapenda hao watoto wako, hata kama unapenda jamii yako, hata kama unapenda watu wa kwenu, hauwezi kuwaokoa. Praise the name of the living God. Mungu alichukua hatua moja na ya kutosha ya kuweza kutuokoa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fanya lolote. God can do anything. Bwana asifiwe. To show that he hates sin. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha tu anachukia uovu, anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Wachache wao waliotoka nchi ya Misri, Bwana Yesu asifiwe, ndio waliofika katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini hawakufika? Unajua kwa nini hii safari ilikuwa ndefu? Safari ambayo ingekuwa fupi sana. Unajua kwa nini ilikuwa ndefu namna hiyo? Ni kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliangamia, walikufa, aliwapiga na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anamtuma Musa, alimwambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikuwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema ati kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, Mungu hatatuadhibu. Praise the name of the living God. Nimewaambia Mungu hisia zake ziko juu sana wakati anapotazama anaona dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapotenda dhambi, God can do anything to show that he hates sin. Bwana Yesu asifiwe. Aliachilia wana wa Israeli wakaangamia, wakakufa jangwani. Hata kuna mahali ambapo walimkasirisha Mungu. Mungu akapea Musa idea, awapee mapanga wapigane wao wenyewe. Bwana asifiwe. Wakakatakatana wao wenyewe wakauana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali dunia ilipasuka ikawameza, na walikuwa wana wa Mungu. Praise the name of the living God. Kuonyesha ya kwamba Mungu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama our forefathers ama our foreparents. Bwana asifiwe. Akina Adam and Eve. Hawa walikuwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wacha sisi ni kuzaliwa tulizaliwa. Bwana asifiwe. Wale wazazi wao walikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walifanya dhambi, Mungu hakutambua hiyo yote. Ati hawa nimeumba na mikono yangu. Hakutambua hiyo yote. Bwana asifiwe. Aliwalaani, akawafukuza, kwa sababu wakati anapoona dhambi huwa anakasirika. Praise the name of the living God. Laana zingine watu wa Mungu wanazozipitia ni kwa ajili ya matendo yao. Praise the name of the living God. Kwa sababu Kristo alitolewa kwa ajili ya laana zetu ambazo Mungu alikuwa ametulaani, ambazo alikuwa ametulaani. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama tunapitia chini ya laana ni kwa ajili ya matendo yetu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunapitia vifo ambavyo vinatustua hata na sisi, Ni kwa ajili ya matendo yetu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuonyesha ya kwamba Mungu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama akina Ananias and Safira mke wake. Mungu aliwafanyia nini? Aliwaua. Na hakuwaua kwa sababu waliuza uwanja wakaenda kukunywa zile pesa. Bwana asifiwe. Waliuza wakapeleka nusu yake katika madhabahu. Praise the name of the living God. Mungu alipotazama kile kitendo wamefanya kugawa, praise the name of the living God, akakasirika, akawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anachukia nini? Anachukia dhambi. Wapendwa, Mungu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unaangalia unajijua, si mimi ninajijua, si wewe unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matendo ambayo huwa tunatenda ambayo ni kinyume, na unajua kabisa haya matendo ninayoyatenda ni kinyume na mapenzi ya Mungu wangu. Ujue Mungu akikutazama si kucheka, huwa anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anakasirika. Na nimekuambia ya kwamba Mungu anaweza fanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka hapa katika ulimwenguni. Shetani alikuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Si alikuwa malaika wa Mungu? Si alikuwa kwa department ya praise and worship? Si alikuwa anamsifu Mungu sawa sawa? Lakini wakati alipofanya dhambi, wakati alitaka tu kujiinua, Bwana Yesu asifiwe, kipawa chake cha uimbaji hakikutambulika. Bwana Yesu asifiwe. Hakikuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya tu kitu kujiinua. Praise the name of the living God. Si Mungu atusaidie tuweze kumfurahisha kwa matendo yetu. Si Mungu atusaidie tufanye yale ambayo yanamfurahisha Mungu. Praise the name of the living God. Mungu wetu anachukia dhambi, ziwe kubwa ziwe ndogo. Mungu wetu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. God hates sin. Praise the name of the living God. Unajua tuliokoka na tukaokoka kitambo, na wakati tunapoendelea katika hii safari, watu wengi huwa wanasahau ya kwamba waliokoka. Yaani tunaenda tu tukizoea, tukizoea, unaenda tu ukiingiza kidogo pande hii, kidogo pande hii, kidogo pande hii. Praise the name of the living God. Tunakuta sasa tumeachana na njia iliyokuwa sawa. Tazama mtu akiokoka. Mtu akiokoka, hata Kristo akidhihirishwa kama siku hiyo, anaenda akiwa mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunaposonga na safari hii ya wokovu, wakati Mungu anatujalia vipawa vyake, tunaanza kujiinua, tunaanza kujifurahisha na zile vipawa. Praise the name of the living God. Si kana kwamba Mungu huwa anafurahi, Mungu huwa anakasirika. Bwana asifiwe. Wakati mtu anapookoka, hata akisikia mambo ya wenyewe, anatoka hapo mbio sana. Akiona watu wanamrudisha penye alikuwa, anatoka mbio sana. Praise the name of the living God. Lakini wakati tunapoendelea, endelea, Bwana asifiwe, tunaenda tukisahau. Na ndiposa Roho Mtakatifu anataka kutukumbusha ya kwamba tumeokoka. Praise the name of the living God. Ya kwamba kuna dhambi na ni chukizo kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu huwa hatuingii kutafuta mambo makubwa, tunatafuta tu kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunakuja tu kumfurahisha Mungu mahali hapa. Nashukuru sana kwa sababu ya mafunzo ambayo tulifunzwa mahali hapa kuhusu kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini huwa tunatumikia Mungu? Tunatumikia Mungu kwa sababu Mungu hana uwezo wa kujitumikia. Hapana. Tukumbuke ya kwamba hata kabla ya uumbaji Mungu alikuwako. Nani alikuwa anamtumikia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na uwezo wa kufanya mambo yote. Praise the name of the living God. Lakini wakati tunapomtumikia Mungu, huwa tunatumikia mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunatumikia wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Taji ni sisi tutavikwa. Malipo ni sisi tutapokea. Praise the name of the living God. Hata kama tunasema tumemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo malipo si kwa Mungu. Hakuna kitu unaweza mlipa Mungu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Malipo ni sisi tutakaolipwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba vipawa vyetu ambavyo tuko navyo, hicho kipawa kama changu ambacho huwa ninatumikia Mungu kupitia kwake, hakiwezi fanya Mungu akaweza kugairi ati kwa sababu ninafanya makosa na mimi ni mwalimu, ati si Mungu anajua tu huwa ninamtumikia katika kufunza. Sasa hata nikifanya hivi Mungu hawezi niadhibu. Praise the name of the living God. Kipawa chako hakitakusaidia ati kwa sababu kuna kitu ambacho huwa unafanya pale chini chini. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Shetani nimekuambia kwamba alikuwa mwimbaji, alikuwa anatumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatuelekeza ama kutuelimisha vile ambavyo mabawa yake yalikuwa yanatoa sauti. Praise the name of the living God. Yaani mwili wake ulikuwa umebeba instruments zote, sauti zote. Bwana asifiwe. Pale katika madhabahu ya mbinguni. Lakini hayo yote hayakumzuilia Mungu kumrudisha ama kumtuma ama kumfukuza katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Proverbs 28 verse number 13. Ikiwezekana New King James Version. Ikiwezekana. Proverbs 28 verse number 13. Inasema hivi: he who covers his sin will not prosper. Bwana Yesu asifiwe. He who covers his sins will not prosper. But whoever confesses and forsakes them will have mercy. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye huwa anafunikia dhambi zake hata nawiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata nawiri. Sio mimi nimesema, ni Biblia inasema. Si tunajua zile dhambi ambazo huwa tunafunikia. Unajificha watumishi wa Mungu, unajificha viongozi wa kanisa, unajificha washirika wenzako, unaingia mahali unafanya vile ambavyo unafanya, alafu sasa unaoga vizuri, unachomoka ukiwa mtu mzuri sana. Praise the name of the living God. Hauwezi faulu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imesema, nimesema sio mimi nimesema, ya kwamba afunikae ama afunikiae dhambi zake hata nawiri. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kile ambacho huwa unafanya? Si unajua hayo matendo ambayo huwa unafanya na hapo? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ficha mwanadamu, lakini hauwezi mficha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa huwa hatuji ili kutumikia hawa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa huwa hatuji ili tufurahishe wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa huwa tunakuja kwa ajili ya uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapofanya mambo yako ukiwa umejificha, unajificha huyo wa karibu na wewe, unajificha watumishi wa Mungu, unajificha marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Hautafanikiwa. Praise the name of the living God. Si Mungu atusaidie. Hayo mambo ambayo huwa tunafanya, mafikra ambayo tuko nayo, ambayo hayamfurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi hatuna uwezo wa kusoma mawazo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata siwezi jua kile ambacho unawaza, hauwezi jua kile ambacho ninawaza. Si Mungu atusaidie kuwaza yaliyo mazuri. Si Mungu atusaidie kuwaza wengine yaliyo mazuri. Si Mungu atusaidie kushikiliana kwa maombi. Praise the name of the living God. Si ukiona mmoja wako wa karibu na wewe ameanza kufifia, unajaribu kumuinua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufanikiwa. Maana tukifunika dhambi, matendo hayo tunatenda. Kuna wakati nilikuwa hapa nikawaambia ya kwamba watu wengi siku hizi wanaishi maisha ya secular life. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo watu wanafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tembelea watu manyumbani, wewe jifiche na hapo nyuma, utasikia zile nyimbo ambazo ziko mahali pale, utasikia yale matamshi yanatoka kwa kinywa cha mtu ambaye ameokoka. Praise the name of the living God. Nikawaambia siku moja chukua tu simu, ama niseme siku moja tubadilishane masimu. Bwana Yesu asifiwe. Uingie tu kwa site za watumishi wa Mungu, za watu ambao wanatumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo utakuta mahali pale utaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wameacha kumuogopa Mungu, wameanza kuogopa wanadamu. Ndio unakuta simu imefungwa, hata ukijaribu kuifungua haiwezi funguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile ambacho kimefungiwa pale ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Wamefungia. Kiingia tu kwa app yeyote iko na lock. Hiyo ni pattern, hiyo ni password, hiyo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Yenye hata mwenzako huwezi muonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengi umefunikia mahali pale. Biblia imesema ya kwamba afunikiae dhambi hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Enda kazini kwa watu, sikie vile watu huwa wanaongea. Ingia kazini mwa watu wa Mungu, sikize zile redio huwa wanasikiza mahali pale, zile nyimbo, ati wana entertain customers. Bwana Yesu asifiwe. Si entertain customer na neno la Mungu. Si entertain customer wako na nyimbo za kumtukuza Mungu. Si entertain customer wako na maneno mazuri. Bwana asifiwe. Wacha kushirikiana na dhambi ili ufurahishe mtu. Bwana asifiwe. Nani alisema ni lazima ushirikiane na waovu ili uweze kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikataa hiyo na nilisema si kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiajiri mfanyikazi, sheria ya kwanza muambie hapa ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie A, B, C, D, sitakagi mahali hapa. Wakati unapompea sheria za kazi yako, mpee hata sheria za wokovu wako. Praise the name of the living God. Wakati unapoajiri mtu kwako nyumbani, wakati unapompea sheria za kwako, mpe hata sheria za kazi yako, za wokovu wako. Praise the name of the living God.
Na umwambie huku, kitu cha kwanza huwa tunaenda kanisani. Na huwa hatuendi kanisani kwa sababu ni Jumapili. Hatuendi kanisani kwa sababu wengine wanaenda kanisani. Huwa tunaenda kanisani kwa sababu tumeokoka. Na wacha matendo yetu yaonyeshe hata kwa wafanyikazi wetu ya kwamba tumeokoka. Praise the name of the living God. Tusiseme tu kwa mdomo, lakini matendo yako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumfurahisha Mungu. Usifurahishe watu, furahisha Mungu mpendwa. Fanya kitu ufurahishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukinifurahisha hakuna kitu nitakupea. Sina chochote ambacho ninaweza kukupea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifurahisha Mungu, ataweza kukubariki, ataweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapotenda mambo mazuri, Bwana Yesu asifiwe, wakati tunaondokea dhambi kabisa, wakati huo ndio tunaonyesha ya kwamba tunamuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumuogopa Mungu si kuomba ukilia. Kuogopa Mungu si kukesha ukifanya ama ukukesha kanisani. Kumuogopa Mungu ni kuogopa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Proverbs 2, Proverbs 8 verse number 13. Proverbs 8 verse number 13. Ninaona kama hii ndio nitamalizia nayo kwa sababu sikuwa nataka kupitisha hapo. Tutaendelea wakati mwingine. Proverbs 8 verse number 13 inasema hivi: the fear of the Lord is to hate evil. Bwana asifiwe. Kumuogopa Mungu ni kuchukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuogopa Mungu si kusema ati sasa niwaonyeshe ninamuogopa Mungu. Hapana. Kuogopa Mungu ni kuchukia dhambi. Na kuchukia dhambi ni kuziondokea, ni kuacha kuzitenda. Praise the name of the living God. Inaendelea kusema hivi: pride and arrogance and the evil way and the perverse mouth I hate. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si tuachane na dhambi ili tuweze kuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana matendo yetu, Bwana Yesu asifiwe, nikuje tu nifanye mambo mkiniangalia tu venye nina worship, venye ninaimba, venye ninaomba. Bwana asifiwe. Hiyo si ati itaonyesha ya kwamba ninamuogopa Mungu. Bwana asifiwe. Kumuogopa Mungu huwa inaanza na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako, mahali ambapo hakuna mtu mwingine anaweza chunguza, mahali ambapo hakuna mwingine anaweza paona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotakaza mahali pale, wakati unahifadhi tu neno la Mungu mahali pale, itaonyesha ya kwamba unamuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumuogope Mungu wapendwa. Tuachane na hayo mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoongea, si tuongee mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Si tubariki wengine, si tuinue wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuwa tukisimamia kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia. Jumapili ijayo tutaangalia kuhusu consequences of doing what God hates. Bwana asifiwe. Ama matokeo ya kufanya kile ambacho Mungu anachukia.
Bwana Yesu asifiwe. Na niguze ya kwanza, lakini sitaelezea. It causes separation of man and God. Bwana asifiwe. Both relationally and spiritually. Bwana asifiwe. Wakati tunapofanya kile ambacho Mungu anakichukia, kuna consequences ambazo huwa zinatokea. Na moja ambayo nataka tuelekeze siku ya Jumapili ni kwamba inafanya tutengane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali uondokewe na watu, afadhali uondokewe na watu wa nyumba yako, lakini usiondokewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu uandamane pamoja na wewe. Hata wakikuchukia, utakuta tu wanakutafuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinawavutia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu aweze kuwabariki sana na kuwatenda mambo mema wakati tunapofanya kile ambacho Mungu anafurahia. Mungu aweze kuwabariki sana.